Utumishi tukasema ni kitendo cha kutumikia chini ya mamlaka fulani, miungu fulani au Mungu ili kuleta impact fulani. Bwana asifiwe. Pia tukasema kwamba sisi wote tumeumbwa kwa kusudi la Mungu, ambalo kulitumikia kusudi la Mungu ambalo ni kueneza Injili. Bwana asifiwe. Pia tukapitia, je, nawezaje kutambua huduma iliyo ndani yangu? Tukaangalia pia kwamba katika kanisa Mungu kaika utumishi wa namna tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Kwa siku ya leo tutaendelea, tutajifunza nguzo za utumishi. Katika utumishi kuna nguzo ambazo huwa zinamuongoza kila mtumishi anayetumika. Huwa mtu hajitumii tu au hatumiki tu. Ni kama ukienda kufanya kazi katika mamlaka fulani, ukafanya kazi katika ofisi fulani, lazima watakupa miongozo wao, wanataka ufanye kazi hivi na hivi. Hivyo hivyo na hata kwa Mungu, katika utumishi wa Mungu kuna nguzo ambazo huwa zinashikilia ule utumishi unaofanya. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kutenda ili kuweza kusimama sawa sawa na Mungu anavyotaka utende. Bwana asifiwe. Nguzo hizo ya kwanza ni tambua ni Mungu gani unayemtumikia. Bwana asifiwe. Huwezi kutumika, mimi nakuja hapa nafanya utumishi fulani, lakini moyoni mwangu sijui ninayemtumikia. Imani yangu, tunakuja hapa mbele tunaimba, tunasema tunamwabudu Mungu, lakini ndani mwangu sijui namwabudu Mungu gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile ukishaweka doubt moyoni mwako kwamba namtumikia Mungu gani, hujui unayemtumikia, huo hutumiki. Bwana asifiwe. Ndio pale anasema watakuja wengi waseme Bwana Bwana, nami nitaambia sikuwajua. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatumika chini ya madhabahu ukasema mimi namtumikia Mungu, lakini ndani yako humtambui unayemtumikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza katika utumishi wako, katika kutumika kwako, tambua ni Mungu gani unayemtumikia. Unapokuja hapa mbele nasema mimi namtumikia Mungu wa namna gani, ujue kwamba mimi namtumikia Mungu wangu ana viwango gani. Yaani ukishajua ndipo utakapotumika. Wewe ukishakuja unatumika, ndio hujui Mungu wako ana nguvu gani, hujui Mungu wako ni yaani ana nafasi gani. Kwa hiyo ukija unatumika kawaida tu, kwa maana umeshazoea kwamba Mungu wangu ni wa hivi, ni wa level hizi. Lakini ukijua kwa undani zaidi, ukishajua kwamba Mungu wako ni wa level gani, Mungu wako ni wa viwango gani, ndipo utakapojiachilia mbele za Mungu kutumika. Bwana asifiwe. Kwa ya kubidi umtumikie Mungu ukitambua kwamba ni Mungu gani unayemtumikia. Bwana asifiwe. Ya pili, unatakiwa kusikia sauti ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Yeremia 18 mstari wa 12.
Yeremia 18:12 hapa anasema, lakini wao wasema hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa moyo wake mbaya.
Amina. Anasema hakuna tumaini kwa kuwa wamefuata akili zao wenyewe. Kwa hiyo nawe hakuna tumaini lolote, hakuna maongezeko yoyote pale unapotenda kazi ya Mungu bila kumsikiliza. Bwana asifiwe. Ndio wewe ni mtumishi fulani, lakini usiposikiliza sauti ya Mungu wewe ushatoka kwenye reli. Bwana asifiwe. Yaani kama mtumishi wa Mungu ya kupasa kusikiliza sauti ya Mungu. Hiyo ndiyo nguzo ya pili, kusikiliza sauti ya Mungu. Ndio wewe ni unatumika sehemu fulani, unakuja kuambiwa tunakuomba uje utumike sehemu fulani, kwa sababu tu una ule utumishi unaenda, lakini aliyekupa utumishi umemuuliza? Bwana asifiwe. Umemuuliza kwamba Mungu, je, umeniaminisha nikatumike sehemu ile? Unakuta unaenda kutumika kwa sababu tu wewe, mfano kama kanisani wanakupa nafasi fulani fulani, afu unakuja kualikwa, ila kwa sababu ushajiweka mimi ni wa kiwango fulani, kwamba mimi hapa ni mwinjilisti kanisani kwetu. Kwa hiyo ukija kualikwa unaenda tu, kwa kuwa ushajiamini huku nyuma kwamba mimi nafanya hivi.
Lakini ya kupasa kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana Mungu ndio kiongozi, maana kaweka ndani yetu, maana yeye ndio anatutumia, sio sisi tunakitumia kile kilicho ndani yetu. Bwana asifiwe. Ndio unaweza ukaenda ukautumikia, ukatumika vizuri, lakini tayari ushamkosea Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ya kupasa kumsikiliza Mungu sana katika utumishi wako, maana hakuna, ushaambiwa hakuna tumaini, maana tumeenenda katika akili zetu, tumeenenda katika fahamu zetu. Hivyo hivyo katika kumtumikia Mungu hakuna tumaini unapoenenda katika fahamu zetu. Bwana asifiwe. Ya kupasa sana kumsikiliza Mungu. Unaweza ukaenda sehemu, kumbe Mungu alikuwa anakuambia hapana, hutakiwi. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa anakuambia hutakiwi kwenda hivi, unatakiwa kwenda hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Ibrahimu walivyokuwa wanagombana na ndugu yake Lutu, alikimbilia kwa Mungu akamuuliza. Mungu akamwambia wewe elekea huku na wewe elekea huku. Ibrahimu angekuwa hamsikilizi Mungu, bado tu ugomvi ungeendelea. Ukisoma hata na wengine wengi wasingeisikiliza sauti ya Mungu wangepotea, ila kwa sababu ya kusikiliza sauti ya Mungu, Mungu aliwainua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kuinuka kupitia kusikiliza sauti ya Mungu katika huduma zetu. Kwa hiyo tuisikilize sauti ya Mungu ili tupate tumaini la kutenda ile kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Pointi nyingine ni utii na hekima. Kama mtumishi wa Mungu ukikosa utii ni sawa na umepoteza pia na huduma yako. Bwana asifiwe. Ndio unatumika madhabahuni, ila ukikosa utii na Mungu pia ana step back, anakuacha. Maana unatumika, ndio unatumika mtu fulani kwa sababu yeye ni level zake ni level fulani, ila humchukulii. Ndio maana kaambiwa ni mtu unapomwona hivi ni tofauti na mtu akiwa rohoni. Bwana asifiwe. Unaweza ukamwona mtu ni wa kawaida, lakini rohoni ni mtu mwingine, viwango vingine sana. Bwana asifiwe. Kwa utii katika kutumika mbele za Mungu ni jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Inatubidi tutumike kwa utii, inatubidi tutumike chini, yani tuwe ni watu wa kutii, yani chochote ukiambiwa na mtu yoyote, usichukulie huyu mtu yupoje, usichukulie huyu ana mamlaka gani, ila ni kutii. Maana umeambiwa ukitii utakula mema ya nchi. Bwana asifiwe. Kwa unapotii yoyote, maana Mungu anatumia mtu yoyote. Unashangaa ulikuwa unapaswa kufanya kitu fulani, lakini Mungu anamtumia mtu fulani, anakuambia acha. Ila wewe kwa kuwa humtii, kwa kuwa unamwona ni mtu wa kawaida, unashupaza shingo yako, unaenenda jinsi unavyotaka. Kuna uhitaji sana wa kutii katika kutumika mbele za Mungu. Pia hekima. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu bila hekima. Mungu anatembea na watu wenye hekima. Bwana asifiwe. Yaani katika kutumika, Mungu anaweza akakutumia ghafla tu akakupa neno, au kwa mtu Mungu anakuongoza mfuate kaka fulani, mwambie hivi na hivi. Usipokuwa na hekima huwezi kwenda. Bwana asifiwe. Hekima inahitajika ndani yetu katika utumishi tunaotumika. Hekima inahitajika katika kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Pia pointi ya 4, uaminifu, unyenyekevu na utakatifu. Utumishi unaenda na unyenyekevu. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa mtumishi bila unyenyekevu. Mungu anaenenda na wale wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Ukishajiinua, Mungu naye anaondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anahitaji tushuke na yeye atuinue zaidi katika huduma zetu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 14.
Amen. Yoshua 24 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, Sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huku Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Amina. Kwamba tuende tukamtumikie Mungu kwa unyofu wa moyo, unyenyekevu, utakatifu. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kufanya kazi ndani ya mtu mchafu. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tuyaishi maisha matakatifu ili wewe Mungu akutumie, ili wewe Mungu aonekane kupitia wewe, yakubidi uwe mtakatifu. Bwana asifiwe. Yakubidi wewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba tuwachukulie wengine bora kuliko sisi. Kwamba Mungu, unapomchukulia mwenzako kuwa bora kuliko wewe, unapojishusha mbele za Mungu, ndipo Mungu na yeye anainuka ndani yako, anainuka ndani ya ile huduma, anakutumia kwa viwango ambavyo wewe mwenyewe huwezi dhania. Bwana asifiwe. Unaposhuka unamwambia Mungu mimi ni mdogo. Yaani unamwachia Mungu kwamba wewe nitumie jinsi upendavyo, lakini mimi ni mdogo kuliko wote. Bwana asifiwe. Unapojiona kwamba mimi ni mdogo kuliko wote, yani unashuka na kunyenyekea, Mungu na yeye anainuka na yeye anakutumia zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika utumishi wetu, katika kutumika kwetu, tuwe ni watu wanyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Tuwe ni watu wa kushuka mbele za Mungu, kumwachia Mungu yeye afanye jinsi anavyotaka. Bwana asifiwe. Tusiwe ni watu wa kujiona bora kwa kuwa Mungu amekupa kibali cha kusimama mbele za watu. Bwana asifiwe. Alisema anaweza akainua hata mawe yamtumikie, kwamba inamaanisha kwamba sisi sio kitu mbele zake. Bwana asifiwe. Tusiwe ni watu wa kujiona kwa kuwa Mungu ametupa neema, tunapumua, tunaweza kutembea any place anywhere, kwamba tunaweza, kwamba yani Mungu hana mwingine zaidi yetu. Mungu anaweza akainua mtu yoyote sehemu popote akasimama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapotumika, Mungu anapokuinua, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole mbele za Mungu, kwamba Mungu amekutumia, amekuamini kwamba unaweza, lakini shuka mbele zake. Bwana asifiwe. Usiwe ni mtu kwamba mimi Mungu ameniamini kwa viwango hivi na yule amemwamini kwa viwango hivi, kwamba yule pale ni mdogo kuniliko, kwa hiyo unamdharau. Mungu anaponda wale ambao sio wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Kama wale waliopeleka sadaka, aliyebaki kule mwisho akasema sistahili hata kuingia madhabahuni mwako. Mungu alimsikia yule, lakini yule kule aliyeingia mbele akajigamba mbele za Mungu, Mungu hakumsikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inatubidi katika utumishi wetu, katika kutumika kwetu, tutumike tukiwa nyenyekevu. Bwana asifiwe. Maana Mungu anasikiliza maombi ya walio wanyenyekevu mbele zake. Wewe unaposogea mbele za Mungu, akikuona unanyenyekea, akikuona unapondeka mbele zake, ndipo Mungu anaonekana mbele ya maisha yako. Bwana asifiwe. Pia uaminifu. Mungu anakuamini katika nafasi hiyo aliyokupa, lakini wewe hutumiki sawa sana anavyokuambia. Tumeanza hapa kusikia sauti ya Mungu. Mungu anakuambia nenda sehemu fulani, lakini wewe kwa kuwa hauna uaminifu mbele za Mungu, uendi, ufanye. Unakuwa kama Yona aliyeambiwa aende Ninawi akakataa. Hakuwa mwaminifu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kutumika kwetu tuwe waaminifu. Mungu akikwambia fanya hivi, enenda zile sawa sana mapenzi yake. Enenda sawa sana vile Bwana amekuamuru uende. Nguzo ya tano ni maombi na kusoma neno la Mungu. Huduma bila maombi nayo imekufa. Bwana asifiwe. Huwezi kumtumikia Mungu kama sio muombaji. Maana unavotembea katika kusudi la Mungu, unavotembea katika huduma ya Mungu, yapo mengi sana yanainuka katika safari. Bwana asifiwe. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea Kanaani, yapo mengi yalitendeka katika safari yao. Bwana asifiwe. Lakini kupitia maombi Mungu alionekana mpaka wakafika Kanaani. Vivyo hivyo na katika huduma zetu, unapoanza safari ya kutumikia, unapoanza safari ya Mungu kukutumia, yapo mengi katika safari yako, yapo mengi ambayo utakutana nayo. Sasa bila maombi, bila kumwomba Mungu, huwezi kufika kule ambapo Bwana amekusudia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika utumishi wetu tukumbuke kwamba maombi ni moja ya nguzo ya muhimu sana katika kutumika kwetu. Bwana asifiwe. Katika safari ya huduma yetu, maombi ni jambo la muhimu, pia na kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni dira ya maisha yetu. Maisha yako ni Biblia. Kwa hiyo yani Biblia inakupa mwongozo wapi pa kupita, njia gani utumie. Wewe unasema mimi ni mhubiri wa neno la Mungu. Kwenye Biblia wapo wahubiri wengi wa neno la Mungu. Kwa hiyo kupitia Biblia unaweza kujua huyu mhubiri alikuwa hivi na hivi, na mimi najiunganisha na safari yake alivyoiendea. Ndio tunasema kwamba dunia imebadilika, mwaka ule na mwaka huu sio sawa, lakini huduma ya Mungu haibadiliki ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Ndio Mungu anagawa vipawa, kwamba anagawa mchungaji, anagawa mwinjilisti, mwimbaji, kwamba zile huduma huwa zinagawiwa, kila mmoja na saizi yake, lakini Mungu habadilishi. Ndio kanisa ni hili hapa, kila mtu ana huduma yake, lakini Biblia ni mwongozo wetu. Kuna mtu alitumika kama nabii, ndio Mungu sasa hivi ameinua manabii. Kupitia nabii wa Biblia unaweza kupata mwongozo njia gani upite. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linatupa mwongozo wa wapi kupita, wa njia gani kupita, ili kuweza kufikia ile kusudi ambalo Bwana ameandaa mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa kama vijana, Mungu katuamini katika nafasi ambayo ametupa, katuamini katika utumishi ambao ametupa. Huwezi sema nasubiri wakati wangu bado wa kutumikia mbele za Mungu, wa kutumikia ile kusudi ambalo Bwana amekupa. Lakini la hasha, ukishatambua Mungu amekuitia sehemu gani, ukishatambua Mungu amekuitia nafasi gani, utumike. Ndio wakati sahihi wa wewe kutumika. Bwana asifiwe. Usingojee kusema nasubiri miaka isogee, Mungu akiniwezesha nikipata hela ndio nianze kutumika. Hapana. Mungu sio mjinga wa kukufundisha sasa hivi kwamba huduma yako ni usimame katika nafasi hii. Bwana asifiwe. Mungu sio mjinga akasema ndio sasa hivi unatakiwa uwe mchungaji. Hapana. Kwamba useme hapana, sasa hivi natumikia sehemu fulani, uchungaji ubaki kwanza. Hapana. Mungu anapokuonyesha kwamba utakiwa usimame katika nafasi hiyo, Mungu anakuandaa, anakupa upate ufahamu wa kuanza kujiandaa katika ile nafasi. Bwana asifiwe. Uanze kutumikia kusudi kuanzia sasa. Bwana asifiwe. Mungu anapokuonyesha kwamba wewe ni mtu fulani, sio kwamba anataka ukae tu uwe kama yule mwenye talanta moja ambaye alienda kufukia. Bwana asifiwe. Anataka usimame, usimame uanze kupalilia. Bwana asifiwe. Usiwe kama yule ambaye, usiwe kama ile mbegu ambayo ilitupwa kwenye miamba. Bwana asifiwe. Uwe kama mbegu iliyotupwa kwenye udongo ambayo inamea kila siku. Bwana asifiwe. Usiwe ni mbegu ambayo inatupwa kwenye miamba, inasongwa na miamba, inakosa mizizi. Anza kuotesha mizizi yako sasa. Bwana asifiwe. Mizizi yako wakati ukifika, wakati ambao Bwana amekusudia ukasimame juu ya madhabahu yake umtumikie, uwe kwamba una mizizi iliyo imara, una msingi ulio bora kumtumikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe ni watu wa kupalilia kwamba Mungu ameniita sehemu fulani. Je, hiyo sehemu unaitendea kazi? Ndio, huwezi kusimama sasa hivi ukaniambia Mungu kaniita kwenye uchungaji, huwezi niambia sasa hivi nikawa mchungaji, ila ananifanya mimi niwe naanza kujiandaa psychologically. Bwana asifiwe. Nianze kuandaa mentality kwamba Mungu ananiweka katika uchungaji. Je, vitu gani nitafanya kama mchungaji? Je, nini ambacho kinanifanya niwe mchungaji bora? Yaani huwa unajifunza. Ndio Mungu anawaweka, sisi kama vijana huwa tunawekwa chini ya, ndio Mungu akiwa anakuandaa Nashangaa tu kama wengi wachungaji, shangaa tu mchungaji anakuja, yani from nowhere mchungaji anaanza karibu na wewe, hapo ujue Bwana ashakutenga. Bwana asifiwe. Mungu anaanza kukuandaa tokea. Bwana asifiwe sana. Kwa yani Mungu akikuandaa katika nafasi fulani, huwa anaandaa watu. Bwana asifiwe. Kwa kama vijana tukubali kuandaliwa. Usiwe ni mtu wa kwenda Mungu kakuonyesha mimi ni mtu fulani wa kwenda kufukia. Hapana, kwamba unasubiri wakati sahihi. Hapana. Wakati ndo sasa wa kuandaa kesho yako. Wakati ndo sasa wa kuandaa huduma iliyo kuu. Bwana asifiwe. Na ulimwengu umjue Mungu kupitia utumishi ambao amekupa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama vijana tuwe tayari kumtumikia Mungu. Tuwe tayari kusimama kumtumikia Mungu sawa sana kusudi lake. Tusiwe ni watu ambao tunasubiri Mungu ashushe vitu ndio tukamtumikie. Hapana. Mungu haabudiwi na vitu. Bwana asifiwe. Wewe unasubiri Mungu akupe jengo, kanisa ndio katumike. Hapana. Mungu anaanza kutuandaa tokea sasa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuzidi kudumu katika kutembea na katika kutumikia kusudi. Hata kama unaona kusudi lako ni dogo kama nini, wakati wa Bwana ambao utakuja, lile kusudi litang'ara kama dhahabu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuzidi kudumu katika kutembea katika kumtumikia Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Tuzidi kusikia sauti ya Mungu, maana ndiyo mwongozo wetu. Ndio Mungu anakuita katika nafasi gani, ndio Mungu anaweza akakupa kazi gani, lakini Mungu huwa anatupa maelekezo. Bwana asifiwe. Masikio yetu yasiwe mazito kwamba husikii sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Tuwe ni watu wa kusikia sauti ya Mungu, maana unaweza ukatenda jambo likawa chukizo mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Usiposikia sauti ya Mungu unaweza ukatenda jambo likamchukiza Mungu mbele yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuenende katika kumtumikia Mungu, tuenende sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ili hata huko akija ukienda kama ile anasema mtu anamuita Bwana, Bwana anasema sikufahamu, ila wewe utakapoenda kumuita Bwana, Bwana aseme huyu ni mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Tutafute sana Mungu kututambua kama watumishi wake. Ndiyo sisi ni vijana, lakini sisi Mungu ametukusudia makuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi hapa yani mentality ya kusema kwamba vijana siku hizi si watu, lakini mimi Mungu alikuja kunifundisha jambo. Hivi ushai kulia kwa sababu ya vijana wenzako Mungu aokoe? Ushai kulia magotini kwa Mungu ukasema, Mungu angalia kijana fulani, ukafunga kwa ajili yake, Mungu akakataa kumuokoa. Bwana asifiwe. Sisi hapa vijana Mungu ametupa neema ya kumjua, na pia ni sisi ni chachu ya ulimwengu. Sisi tunaweza kubadili ulimwengu. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, anasema waliposimama wakalilia nchi yao, Mungu alikuja. Si alikuja akabadili nchi yao. Hivyo hivyo na sisi vijana na utumishi wetu, tunapotumika imara, tunaposimama katika ile kusudi ambalo Bwana amekusudia katikati ya maisha yetu, tunaweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu, tunaweza kuleta mabadiliko katika generation inayozidi kuwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yani tusiseme, yani tusijifunge sana kusema kwamba vijana wachache ndio wanamjua Mungu. Je, wewe kwani humjui Mungu? Wewe ukasimama katika nafasi yako, ukasimama katika utumishi wako, wapo wangapi watapona kupitia wewe? Zipo nafsi za wangapi kupitia kukuona wewe, kupitia kutumika kwako zitapona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusifungwe kusema dunia imeisha, vijana hamna duniani. Bwana asifiwe. Sisi ndio vijana wenyewe. Sisi ndio Mungu katuchagua kutuweka. Bwana asifiwe. Tutumike kwa uaminifu, tutumike kwa ujasiri, unyenyekevu, na Mungu ataonekana kupitia sisi. Bwana asifiwe. Kwa tuzidi kuwa waaminifu, tuzidi kuwa wanyenyekevu. Mungu akainue zile karama, zile huduma ameweka ndani mwetu. Bwana asifiwe. Kwa tuwe wapole mbele za Mungu, wanyenyekevu, ili Mungu akatukuke kupitia sisi. Bwana asifiwe. Kwa Tuwe ni watu wa kumuomba Mungu katika huduma zetu, maana Mungu ametuweka ili ajitwalie utukufu kupitia sisi. Bwana asifiwe. Kuna mwingine akikuona umesimama imara, wewe unatumika katika nafasi fulani, Mungu huwa yaani kupitia wewe tu kukuona, kuna mwingine anaokoka. Bwana asifiwe. Kuna mtu akimuona kijana fulani yuko very smart, anamtumikia Mungu, kuna roho pia inaambukiza, yaani roho ya Mungu huwa inaambukiza. Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu akikuona tu hivi, kaka fulani yupo hivi, na yeye anashuka anasema, Mungu na mimi nifanye kama yule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha yako kama kijana, utumishi wako kama kijana uwe ni chanzo cha mwingine kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Mimi pia ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Mimi the first day nakuja chuo, kaka Samuel yule alikuwa mwenyekiti, yaani kumuona tu hivi nikasema Mungu amisha hata jinsi alivyomhamishia kakaangu. Bwana asifiwe. Yaani the way alivyokuwa, nikasema Mungu hata jinsi alivyomhamishia kakaangu na yeye awe hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unavyoishi unamuimply na mwingine awe kama wewe. Utumishi wako ni chanzo cha mwingine kupona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe ni watu wanyenyekevu kumtumikia Mungu. Tuwe ni watu wa kushuka mbele za Mungu na Mungu akainuke kupitia sisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ushawahi kusimama, yani kutokusikiliza sauti ya Mungu, kutokuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, kutokuwa tayari Mungu kukutumia, na tubidi tushuke mbele zake tukamuombe Mungu akaturehemu, tukamuombe Mungu. Sasa tunarudi, Bwana atutumie jinsi apendavyo yeye. Bwana asifiwe. Tukashuke mbele za Mungu tumwambie Mungu tuko tayari, Mungu atutumie. Maana kuna muda Mungu anatamani kututumia katika nafasi fulani, katika viwango fulani, ila tunamwekea mipaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusogee mbele za Mungu tukamwombe aturehemu. Alipotaka kututumia, tukashupaza shingo zetu, tukakataa kusikia sauti yake, tukakataa kuwa wanyenyekevu mbele zake, Mungu akaturehemu. Bwana asifiwe. Tusimame tukamwombe Mungu aturehemu. Tuliposimama, tulipoona kuwa bora kuliko wengine, alipotaka kututumia, tukakataa kutumika sasa na mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Tuingie kwenye maombi, tumuombe Mungu akaturehemu.